Kocha wetu mkuu Denis Jean Lavagne ambaye alikuja jana, leo amesaini rasmi mkataba kuitumikia Azam Football Club kwa mwaka mmoja, kuanzia leo hadi tarehe kama ya leo mwakani, na mkataba wake utakuwa umekwisha. Kocha amesaini mkataba huu mbele ya mtendaji mkuu wa Azam Football Club Abdul Karim Nurdin Amin Mohamed Popat. Na mmojawapo ya malengo ambayo alipewa tangu awali wakati anakuwa approached ni kuhakikisha kwamba timu inapiga hatua kubwa kutoka hapa ilipo. Hatua kubwa kwa maana kwamba tupate taji, moja ya mataji makubwa ya ndani, kama sio ligi kuu basi kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini kama ikiwezekana yote mawili, na kama kwenye mashindano ya kimataifa basi tufikie hatua ya makundi. Hiyo ni project yetu na alipewa hivyo na akaikubali, na ndio maana akaja na leo amesaini. Kwa hiyo kuanzia leo kocha ni rasmi mfanyakazi wa Azam Football Club, na kilichobaki sasa ni kwa klabu kufuatilia vibali vya serikali ili vikamilike kila kitu, aanze kazi rasmi ya kuitumikia klabu yetu. Tuna malengo makubwa na ndio maana tumemleta kocha mkubwa ambaye ni sawa na dereva anayejua njia ya kwenda safari unayoitaka. Kwa hiyo yeye atatusaidia sisi kutufikisha huko, kwa sababu yeye ameshakuwa huko, ameshafanya vikubwa katika nyanja hizo, na sisi tunataka tuwe sehemu ya historia yake, lakini hiyo itatusaidia kukua. Ameona mechi ya jana na baada ya kuongea na wachezaji amefurahishwa na wachezaji aliokuta, aliwaona kwenye mechi, kiwango chao cha kujitoa, uelewa wao wa mbinu na namna gani ambavyo wanafanya kwa ajili ya kuisaidia timu. Amewaomba wapambane vile vile, wawe na moyo huo kwenye kila mechi, kwa sababu hiyo ndio inayotofautisha kati ya klabu kubwa na klabu ndogo. Performance yenye mfululizo wa uwiano, consistency, kwa muda mrefu, na hiyo ndio inafanya klabu inakuwa kubwa na inapata matokeo na mafanikio pia. Kwa hiyo hicho kitu ambacho amewataka wachezaji wakifanye, lakini amesema hakuna vitu vikubwa sana vya kurekebisha. Vikubwa ameviona vinafanyika na ni kupunguza vitu kidogo kidogo tu, lakini kuongeza bidii na timu inaweza kufikia malengo yake. Asanteni sana.